Zilikuwa kama stori au ndoto ya Arinacha pale ambapo rais wa awamu ya tano Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliposimama mbele na kwamba tunaenda kujenga bwawa kubwa ambalo litazalisha umeme kwa Tanzania nzima na tunaweza tukauza kwa nchi jirani, kiasi ambacho hatutakuwa tena na migao wala usumbufu wa umeme kwa nchi yetu. Lakini pia tutaenda kuwapunguzia wananchi gharama za umeme kwa sababu tutakuwa na umeme ambao utakuwa mwingi na wa kutosha na tunazalisha sisi wenyewe. Sasa alipokuwa anayazungumza hayo, zilikuwa kama stori tu anapiga ili kuomba kula au ili kuweza kuaminika kwa wananchi, na wengi hawakumwamini mpaka pale ambapo mzee wa watu marehemu huyu, Mungu amrehemu, alipoamua kuanzisha huo mradi na kukiri kabisa kwamba huu mradi utajengwa kwa pesa za ndani na ni mradi ambao umechukua zaidi ya trilioni 6 na kadhalika. Hebu just piga mahesabu, trilioni 6 na ushe na chenji zake, lakini ni pesa zote za ndani. So just imagine how our country is rich, na mpaka sasa hivi watu tunateseka kukopa mikopo, lakini nchi yetu kumbe ina pesa nyingi sana. Na huo mradi unfortunately tunaambiwa kwamba mradi wa kufua umeme wa JNHPP wakamilika rasmi. Hiyo imetolewa na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Doto Biteko, ambapo alikwenda huko Rufiji kukagua huo mradi. Amesisitiza kazi iliyobaki ni kuimarisha miundombinu ya kuwafikishia wananchi umeme, ili manake hapa anachokizungumza ni huo umeme uingie kwenye gridi ya taifa ili uweze kuingia kwenye matumizi ya wananchi. Lakini pia Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais wa Misri kuzindua rasmi. So huo utakuwa ni uzinduzi ambao utafanyika kwa Rais wa Tanzania ambaye wote tunajua Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Rais wa Misri. Wakati huo huo naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Mheshimiwa Doto Biteko amewataka Watanzania kutegemea kupata umeme wa uhakika baada ya mradi wa kufua umeme kutoka bwawa la Julius Nyerere uliokuwa ukisubiriwa kwa shauku kubwa na Watanzania kukamilika rasmi. Waziri Biteko ameyasema hayo leo April 5, 2025, ambapo ilikuwa ni jana, baada ya kutembelea mradi huo akiwa ameambatana na mawaziri ambao ni waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa Rais muungano na mazingira Mheshimiwa Hamadi Masauni. Amesema hivi sasa mitambo yote 9 inafanya kazi, ambapo amefafanua kuwa kukamilika kwa mradi huo kumechangiwa na maono ya Rais wa awamu ya 6 Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye aliupokea mradi ukiwa katika asilimia 33 ya utekelezaji wake, na ndani ya kipindi cha miaka 4 ya uongozi wake ameweza kukamilisha mradi. Tumekuja leo tukiwa na furaha kubwa kwamba mitambo yote 9 imekamilika, inazalisha umeme, na ninafurahi kuwajulisha Watanzania kuwa ile ndoto ya kuwa na umeme kutoka kwenye chanzo hiki kikubwa barani Afrika imekamilika. Kazi iliyobaki ni kuimarisha miundombinu ya kuwafikishia Watanzania umeme, alisisitiza Doto Biteko. Lakini Doto Biteko pia alisema kutokana na nchi kuwa na uwezo wa kuzalisha umeme kwa kiwango kikubwa, sasa serikali iko katika mchakato wa kukamilisha mazungumzo na nchi ya Zambia kwa ajili ya kuwauzia umeme, na tayari njia ya umeme ya kuunganisha nchi hizo mbili inajengwa. Kile ambacho tumekuwa tukikiongea miaka mingi kwamba Tanzania itakuwa na uwezo wa kuuza umeme nje ya nchi, sasa imetimia katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita, baada ya msukumo mkubwa wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa upande wa waziri wa nchi ya ofisi nchi ya Rais, sorry, kumlazi. Kwa upande wa waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo amesema kukamilika kwa mradi huu ni ukombozi wa kiuchumi, huku waziri wa nchi ya makamu wa Rais muungano na mazingira Mheshimiwa Hamadi Masauni amesema Tanzania imeingia katika historia barani Afrika, ambapo amesema kazi kubwa iliyobaki ni kutunza vyanzo vya maji ili kulinda mradi. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Doto Biteko amelishukuru shirika la umeme Tanzania TANESCO kwa utekelezaji wa mradi kwa kiwango cha kimataifa na kumpongeza mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Mheshimiwa Gissima Nyamo Hanga kwa usimamizi na jitihada zake katika kusimamia miradi mbalimbali ya umeme. Mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere umegharimu zaidi ya shilingi trilioni 6.5, ambapo mpaka sasa serikali imeshalipa zaidi ya asilimia 99.5. So hiyo ilikuwa ni habari nzuri sana ambayo naamini Watanzania wengi walitamani kuisikia, na sasa hivi imekuwa sasa ni wazi kwamba mradi wa kufua umeme ambao upo uko ni Pwani umekamilika. Bwawa la Nyerere wengi wanalijua kwa hilo, lakini amesisitiza mambo mengi sana kwamba hilo bwawa litaenda kutatua zile shida za Watanzania wengi ambao walikuwa wanapata shida kwenye upande wa umeme, hususan ni nchi nzima of course ilikuwa inapitia mambo mengi kwenye masuala ya umeme, mgao ulikuwa mwingi, lakini kutokana na kukamilika kwa huu mradi manake mgao utaenda kuisha kabisa, maana umeme pia utabaki, mwingine watu wataenda kuuza au nchi itauza kwa nchi za jirani, na hapa tunaambiwa kwamba nchi ya Zambia iko tayari kununua na mfumo wa kuwasafirishia huo umeme umeshatengenezwa. Sasa nikajaribu kuona ni jinsi gani watu wameupokea au wameipokea hii taarifa, kutaka kuona kwa wahusika wa Tanzania wenyewe wao wanasemeje kuhusiana na hili. Tunaanza na huyu, yeye anasema sasa ameiva hivyo ili tuweze kupata huo umeme. Lakini mwingine akasema kumbuka kuna kitabu cha Wasakatonge. Wakati mwingine akasema rais wa Misri wa nini tangu lini? Anauliza maswali kwa sababu tumeambiwa kwenye taarifa kwamba rais wa Misri na rais wa Tanzania ndio watazindua huo mradi. Lakini mwingine akasema sio uhakika tu, bei pia iwe uhakika, mpunguze uniti 5,000, uniti 5,000, mpunguze 5,000 uniti 50, hapo safi. Lakini mwingine akasema mbona hatuwaelewi, mnataka kuuza umeme nje wakati ndani ya nchi umeme bado ni tatizo kubwa. Au nadhani alikuwa bado hajaelewa kwa sababu huu mradi tumeambiwa utakuja kuunganishwa na gridi ya taifa na kuingia moja kwa moja kwenye matumizi. So yale matatizo ambayo yalikuwepo ya umeme sasa yataenda kuisha. Kwa hiyo hiyo inabidi ieleweke hivyo. Lakini mwingine huyu yeye akasema bei ya lazima mshushe, maana mlituahidi hivyo, na hao wanaosingizia umeme hauwezi kufika mikoa ya kaskazini, hivyo wakaununue umeme Ethiopia. Waambie sisi sio wanasesere, tunashangazwa sana vitendo hivyo vya kununua umeme toka Ethiopia kufikiriwa na watu tuliowapa dhamana ya kuliongoza taifa. Lakini mwingine akasema tupate unity kwa upungufu sasa, sio tena mnatuuzia umeme kwa bei ya juu. So hayo yalikuwa ndo maoni ya Watanzania ambao wameipokea hii taarifa ambayo ni nzuri sana machoni pa Watanzania. So tuone, je, hili litakamilika kweli? Mgao wa umeme utakuwa historia kwa Tanzania? Let's keep and wait.